Obama ni mzungu na ni Mjaluo. Kwa hivyo mkisema wazungu wasikuje Kenya, mnakataza Obama asikuje kwao. Nani Osama bin Laden mnamkataza asikuje kwao, nao ni Wajaluo.
Osama alikufa.
Osama hajakufa, waliua mwenye anafanya Osama ako hapa Siaya Bondo.
Osama ako wapi?
Sasa hivi tunataka kusanya Wajaluo wote wenye wanasumbua huko nje, mpaka ule madamu ule Billy Abel ule mwenye ameuzisha, tunarudisha Kenya. Hao ni Wajaluo wetu.
Cartel pia, Vybz Kartel.
Vybz Kartel, hao ni Wajaluo.
Ay hawa.
Kila mtu mwenye anafanya vizuri huko nje ni Mjaluo.
Ronaldo.
Ronaldo naye ni Mbukusu,
Ronaldo ni
Mbappe ndio Mjaluo.
Hawa.
Ronaldo ni kukuza.
My friend, nataka niwaambie hii Kenya, mkiona hata mtu anasumbua huko Amerikani na ni Mwafrika, huyo ni Jaluo. Hakuna kilingine anaweza sumbua nje. Jaluo ndiye amekula kichwa ya samaki, ako na akili mingi kama ule Bukayo Saka wa Arsenal, ule ni Mjaluo.
Hawa.
Omondi.
Omondi.
My friend, nataka niwaambie hivi. Sasa hii mnasema ati oh, Ruto afanyi kazi, Ruto afanyi kazi. Na wewe uko hapa Jacaranda unaongelesha microphone, hakuna mwenye amekutuma. Na Mkongo naye ako Kenya anasema akipigiwa simu na mwenye ako kwao, anasema niko ng'ambo. Wewe naye unasema Kenya kazi hakuna. Kazi hakuna, na Mkongo naye ako Kenya anasema ako ng'ambo. Anauza kahawa ng'ambo. Alafu unasema kazi hakuna Kenya. My friend, mtu aendage shule kupata kazi. Mtu anaendaga shule ili ajue ku create job. Wewe amuka asubuhi, enda Marikiti, chukua nini, watermelon kilo 1, katakata kwa ndoo, kuja upige nayo sasa hapa. Watu wanaongea wakikula.
Hawa.
Ikifika jioni uko na pesa ya kuenda kulea nao watoto. Sio tunakuja hapo unakaa kama chokora, unasema Ruto hafanyi kazi. Umejua ukaa hapa Jacaranda, uko kwa dilema, hakuna uwezi jua kama Ruto anafanya kazi.
Hana TV.
Hauna TV, TV una watch hoteli. TV news ya hoteli iweze kutosha.
Hawa.
Ke.
Nunua TV ndio uone Ruto full, na unanunua TV kubwa kama ya Mjaluo ile 86 inches ndio uone Ruto akiwa amesimama full, uone mpaka kiatu yake.
55 inches.
Si TV inatoa Ruto hapa, siko peke yake, na pia inafanya hivi, mchele mchele imejaa.
Hawa.
7 inches.
Alafu unakuja hapa kusema Ruto hafanyi kazi, Ruto na hukuona Ruto. Ruto alivaa kiatu kala gani jana? Black gani? Tunaona hadi watu hoteli. My friend, ukitaka kujua Ruto anafanya kazi, ukitaka kujua Ruto anafanya kazi, nunua TV kubwa ya inatoa Ruto full, uone akiwa Nyanza, uone. Sisi tunajua hapa Kenya mahali nataka tu maendeleo, Nyanza, Rift Valley na Western. Huku kwingine kwa mlima, enda tuna Biblia kubwa juu ya gari. Si hao walipigia Ruto wakisema huyo ni mtoto wa Yesu, ndugu ya Yesu. Ruto akang'oa baa yenye Raila alikuwa anakunywa pombe pale State House, akajenga kanisa. Kanisa kuna pasta wawili wa kora.
Hawa.
Ule Masai anaitwa nani? Sapit, Ole Sapit. Sadaka yake inalipwa na pochi la biashara. Hatuwezi reverse sadaka.
Hawa.
Mkora kabisa. Alafu mnasema ati oh, Raila nini nini. My friend, hii Kenya ni shamba ya Raila. Raila hata akitoa paybill utume shilingi 5, unakuja kutangaza hapa ati nimetoa shilingi 5. Wewe ni shamba ya Raila. Unaona Raila kienda shamba. Unataka kule wapi? Na wewe ndio shamba yake.
Hawa.
Alafu mtu anasema hapa ati oh, Kikuyu msilie, ati bado mmekuwa represented kwa bunge. Kwa bunge na muna party. Party yetu ya UDA hiyo tumepeleka Nyanza. Tafuteni party nyingine. Na sasa hii katiba tumebadilisha. Ukitaka kutengeneza katiba party una report kwa Raila Amolo Odinga. Unalipa 10 trillion. Point ya mwisho nikimalizia, juu naona Wakuria wanataka kuongea. Point ya mwisho, point yangu ya mwisho nikitaka kumalizia, my friend, Wakikuyu, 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 Wakikuyu,
Hawa.
mkitaka Raila amini ya kwamba sasa hivi mnaweza mpenda, Mnakuanga milioni 5. Sanyeni ID yenu yote sahi. Mpe Raila 2027 akae nayo. Aende ajipigie kura peke yake. Ndio tuamini. Sisi tunataka kitu yoyote kisiasa yenye inaweza dhulumu Wakikuyu. Kila kitu. Nini kampuni ya gas tunataka ijengwe Mount Kenya. Ikilipuka kufa dereva, kukufa makanga.
Hey. Huyu jamaa anapiga siasa.
My friend, nyinyi mmetuchezea sana. Ati Kibaki 5 yangu 10 yako 10. Akiwa kwa wheelchair kidogo kidogo. Ati ukiona mapera ifanyi vizuri, ukiona miwa ifanyi vizuri, ng'oa upande mapera na kazi iendelee tu. Anaambia Waluhya. Sai watu wa Mount Kenya, hii uongozi mtaona kwa Viusasa.
Eyawa.
Hii uongozi mtaona kwa Viusasa. William Samoei Arap Ochieng amechukua uongozi. Sai jaribu ati tukuone tu tao, ati haki yetu, haki yetu hivi na karatasi. My friend, sisi kama business community mtajua mjui.
Maliza Ken.
Mtajua mjui.
Maliza.
Raundi tumesema no maandamano.
No what?
Maandamano, no maandamano.
Eyawa.
Maandamano hatutaki until baba lie, of which hatalia sahi. Akilia tunatoka. Tunajua ni kubaya. Lakini asipolia hatutoki nje. Na tusikupate nje we pia. Tukikupata nje tutajua wewe ni unasaliti baba. Juu tunajua maandamano ni ya baba. Juu Kenya ni shamba yake. Wewe unaenda maandamano kuna shamba yako hapa Kenya.
Hey.
My friend, nataka niwaambie hivi. Tukikupata kwa maandamano yoyote na mtu yoyote mwenye Ruto amesema sawa na Raila amenyamaza, we ni nani useme ni mbaya? Kithure Kindiki sahi Ruto amesema ni mzuri, we ni nani unasema ni mbaya? We ni nani useme ni mbaya? Tunaenda homecoming ya Kithure Kindiki. Kithure Kindiki, kama unanisikia, pika kidheri, pika samaki, pika nyama, pika omena, vitu kama hizo. Nomo kimo hapo.
Eyawa.
Kikuyu akikuja unampea omena. Si walisema omena inawaangalia. Kama huwezi kula omena, kanyaga nje.
Leta iongee Ken.
Kama huwezi kula omena, kanyaga nje.
Eyawa.
Sasa hivi tunataka bei ya kila kitu. Hizi magari ndogo ndogo zenye wananunua. Umejua Mkikuyu hawezi risk kwa hii maisha. Hata pate bilioni ngapi, gari yenye anaweza afford, Probox ama Wing Road.
Eyawa.
Yenye anajua ikiumana, akona waru hapo nyuma na cabbage, amefungua hapa kando, anauza. Hawezi nunua V8. Anaweza filisika kama kuna gari. Na Mkikuyu ni mhitaji ku risk. Huwezi pata Kikuyu ata amewin jackpot.
Eyawa.
Mkikuyu hawezi beta Aviator. Aviator ni ya Wajaluo na Waluhya. Kwa hivyo tunasema hivi, Ruto, fukuza kila kitu Kenya. Na kitu tunataka uache ni Aviator peke yake na upeleke Mount Kenya. Wekundu wa bet. Omondi Wafula akijaribu kubeta Aviator isiende through. Lakini Njuguna akijaribu tu kuingia kwa Aviator direct.
Kamau.
Round hii house levy lazima mulipe.
Ken maliza basi waende.